Ya masoko ya mazao hususan mahindi. Mzee unatosha. Hao kina mama fikiri hivi, alime mahindi yake, alafu anakuja mtu anauza debe moja 3,000. Ni dhambi, alafu ndio wizi, alafu tunalaaniwa. Tutakuja kulaaniwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi viongozi tupo. Sasa kama tumefeli wabunge wote na madiwani wote, leo zamu yako. Debe 3,000 wanauza debe la mahindi, utafikiri wanauza sijui tuseme nini. Mheshimiwa Mbunge, watu wana hamu kwamba mwaka huu ishawishi serikali ichukue leta tani nyingi kwenye eneo la kata Mlangali, wilaya ya Ludewa, lakini pia wanunue mahindi kwa wakati, wasije mwezi wa 12 wakati mvua tayari zimeshaanza, kwa sababu wananchi hawa wana watoto wanasoma. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Mbunge, kero ya soko la mazao ya chakula hasa mahindi imekuwa ni kero kubwa. Hawa wanyonge wanagharamia pembejeo kwa gharama kubwa, lakini wanauza mazao yao kwa bei ndogo, shilingi 3,000 mpaka 4,000. Kitu ambacho
Sasa tumejenga kituo chetu cha afya Mlangali, unafika pale unaumwa ukiwa na bima yako, unaambiwa dawa hazipo, wewe ndio ukanunue kwenye maduka ya watu binafsi. Je, mbunge, hilo utatusaidia vipi? Watu binafsi wana madawa ya kutosha? Kituo cha afya cha serikali hakina madawa. Je, mbunge utatusaidia vipi? Asante.
Kitu ambayo nakutana nayo ninapomwandikisha mteja, nimeshamsajili tayari, amepewa ile kadi yake, anaenda hospitali, anaambiwa dawa ukanunue, hii unapewa, hii hapo kanunue. Sasa mimi inanipa ugumu, anakuja kwangu ananiambia nimeenda hospitali na kadi yangu, naambiwa hii nimepewa, hii nikanunue. Sasa nakuwa nashindwa hata kwenye swala la uhamasishaji. Lakini pia swala lingine la pili, Mheshimiwa Mbunge, mimi ni kijana, kwa niaba ya vijana wenzetu tunajishughulisha na biashara mbalimbali za ujasiriamali, lakini tatizo kubwa ni mikopo. Kuna vikundi ambavyo vilivyosajiliwa na visivyosajiliwa wanacheza michezo, unakuta kwa wiki mtu amechukua shilingi 50,000.
Una upendo na watoto, kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe wa kwanza kunufaika na hii miradi. Huyu mamangu anaona mbali sana. Wana Ludewa tuna madini mengi ya viwanda, tuna madini ya viwanda Ludewa, tuna silver, tuna copper. Nimekwenda kwenye mashimo kule Muhumbi kwa wachimbaji wadogo kuangalia, unaona silver. Hata kwenye gari yangu nimebeba sample silver, copper, unaona eh? Kuna copper na yamechanganyika na gold ndani yake, dhahabu na madini mengine mengi. Tuna chuma, tuna titanium, tuna vanadium, tuna makaa ya mawe, ni madini ya viwanda. Kwa hiyo viwanda vinahitaji wataalamu wa umeme, si ndio ndugu zangu? Umeme wa viwandani na waandishi mbalimbali ambao vyuo hivi ndivyo ambavyo vitaweza kuzalisha ujuzi huo. Kwa hiyo ndugu zangu, Profesa Raphael Mwalyosi ndio walioanzisha wazo la kujenga kile chuo. Sawa ndugu zangu, hata wiki iliyopita wakati tunamzika aliyekuwa mbunge wa pili wa Ludewa anaitwa Petros Malenga, nilikwenda kumzika pale Anglikana Njombe. Profesa Mwalyosi alinipigia simu kunitaka nitoe pole kwa niaba yake na wabunge wengine ambao wamenitangulia. Akanisisitiza kwamba lile wazo la chuo cha VETA yeye alilenga kwamba vijana waweze kuajiriwa kwenye Liganga pale, na ndio maana alikiweka jirani kule na Liganga. Angeweza kuleta hapa Lukumbu kwao au Ligumbilo, sio jamani? Lakini akasema kikakae jirani pale. Kwa mama yangu, serikali imetenga fedha na mimi nitaendelea kufuatilia kuhakikisha Ludewa tunajengewa chuo cha VETA, na dalili nimeanza kuziona. Moja, si ndio? Haya, gharama za kuchimba mashimo na kupanda. Ukiweka vijana pale wachimbe mashimo, eka moja wanapanda kwa shilingi ngapi? 30. Huko kwenye 130,000. Haya, palizi ya kwanza unapandia mbolea. Na wiki iliyopita nilikuwa pale Madope, wananchi wakawa wanalalamika sana, mbolea zimepanda bei sana. Wale wanalima viazi wanashindwa kumudu gharama za mbolea.
Mbolea zimepanda sana bei. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, nilimtumia ule ujumbe wa wananchi na niliweza kuwasiliana naye, amenihakikishia kwamba serikali inafanyia kazi gharama ya mbolea. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo uko kwenye 130,000. Mbolea ya kupandia kwa eka moja, sema weka mfuko mmoja 70,000, 75,000. Tayari umeshaikamata 200,000 hapo. Palizi ya kwanza, palizi ya pili, mbolea ya kukuzia, kununua mbegu, 500,000 haijafika. Alafu mahindi plastiki moja 3,000. Haki kweli jamani? Hili jambo nilijiongea kwa uchungu sana pale bungeni, mpaka waziri wa kilimo baadaye akaniita akaniambia, mheshimiwa, inaonekana umeguswa sana na soko la mahindi. Nikamwambia, mheshimiwa waziri, wananchi wa Ludewa mahindi ndio yametusomesha sisi mpaka tumekuwa wabunge, si ndio jamani? Mimi nilikuwa nikirudi nyumbani wakati nasoma Manda sekondari, mama anachukua madebe mawili anauza au gunia moja, unapata hela kuendea shule. Kwa hiyo lazima tukumbuke wazazi wetu ni wakulima wa zao la mahindi. Kwa hiyo tuhangaike kutafuta masoko. Kwa hiyo ndugu zangu, na juzi napita Shauri Moyo wakanisimamisha pale wananchi. Kwa hiyo jamani, nitajitahidi kuhangaika kuhakikisha hapa Mlangali soko la mahindi linaletwa, ikiwezekana na Ludewa, na wanunue mahindi ya kutosha. Jana nilikuwa nawasiliana na mbunge jirani yangu, mbunge wa Madaba anaitwa Joseph Mwaga, naye kule wananchi wamemkalia kooni soko la mahindi. Nikamwambia tuunganishe nguvu maeneo yetu tupate masoko ya mahindi. Sawa sawa ndugu zangu.
Kutoka Mawengi kwenda mpaka Manda ili ukamilike. Anapata picha pamoja na wananchi. Makofi mengi na vigelegele.